A 25-year-old man who was set to wed today has drowned in Nakuru. He was killed alongside some of his friends when their car plunged into the Kiriandich Dam, and Kamche Menza tells us this very tragic story.
They say death comes like a thief. It never knocks on the door. Had the victim known about this accident, he would not have shown up around this dam. Its waters are running deep to over 40 feet under.
Ngoja tumetumana ingine ya kuunganishia hapo.
Nilipokea simu kutoka a member of the public ya kwamba iko gari iliingia katika Kirdam Dam. Yale tulisikia ni kwamba hiyo gari ilikuwa na abiria wawili na mmoja alitoka akapelekwa hospitali, mwingine angali ako ndani ya maji ambayo ni driver.
He was planning to have his wedding tomorrow. And he told me he was just coming to pick the mother-in-law today so that tomorrow it will be easier for them when they begin their celebration.
In his vehicle with his friend, the deceased is said to have taken a tour to this dam and took a few pictures. And when they got back into their vehicle, it is said the vehicle sped off, cutting the perimeter wire around the dam and plunged into the dam.
Nikaambia wasichana wenzangu wacha niende mpaka barabara hapo. Kakuja kufika barabara, hao watu wakanisalimia, wakaingia gari, mmoja akatoka akapanguza kioo. Kupanguza kioo akaambia iko sawa, akaangalia magurudumu akasema iko sawa. Kapendua gari, wakakuja fika hapo nusu, akaongeza speed na nikaenda mpaka direct. Mimi nikakimbia kuja kuangalia, kuona mmoja anafungua mlango akatoka, mwingine anaingia maji akitoka mara tatu. Nikakimbia nikaenda kuitana nikipiga nduru.
Na hata kwangu mahali ambapo nilimngoja kama mgeni wangu hakufika, na hata chai ambayo alitengenezewa bado iko mezani inamsubiri. It is so sad for me.
Lost in thoughts, onlookers watched helplessly, unable to fathom how cruel death could be to shatter the dreams of the young man on this day. Cheploch divers had to be brought from Kerio River, over 70 kilometers away.
Tumepoteza watu wengi sana. There are more than 10 people ambayo wamekuwa wakiingia katika dam. Kama serikali ya kaunti ingefikiria kuweka divers katika hii dam.
Rescue efforts that were underway for the better part of last evening were futile. The huge dam served the entire town of Kabarnet and surrounding areas. Kamche Menza, KTN, Baringo County.